Sikiliza pale nje. Vile ambavyo tulikuwa hapo awali tulikuwa tunaongelea kuhusu huduma ya nyimbo za Injili, na tukawa tumesema mambo mengi tu ambayo yanahusiana na hii nyimbo za Injili, na nikawa nimejaribu kupatia na mwelekeo jinsi ambavyo unapata ya kwamba imekuwa ni kwamba imefika mahali tunakuwa na hali ya kutatizika kwa sababu ya kwamba hapo ndipo shetani unapata ya kwamba anapiga vita, lakini anapata nafasi.
Mhm. Naam. Mhm. Aha. Mhm. Mhm. Anapata nafasi pale. Mhm.
Na nikawa nimesema ya kwamba tutaendeleza hata siku ya leo, na tukiwa na wapendwa pale nje waweze kupiga simu, tusemezane, tutagusane, na tuweze kujua ni jinsi gani ambavyo tutafanya hii huduma ambapo unapata ya kwamba shetani anapiga vita sana, iweze kuwa yenye baraka katika maisha ya wapendwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na utapata ya kwamba ni kwa nini inapigwa vita, ni kwa nini inakuwa ni chimbuko la matatizo hata katika makanisa yetu.
Mhm. Kabisa.
Inakuwa ni chimbuko la matatizo ni kwa sababu shetani ndiye aliyekuwa yule ambaye alikuwa anasimamia muziki kule mbinguni.
Mhm.
Na utapata ya kwamba kwa sababu alionekana yeye ndiyo ni kana kwamba utukufu unashuka, akaona kwamba sasa yeye ndio mwenyewe, akajitanua na kujipiga kifua, na ndio sababu akatupwa chini.
Mhm. Mhm.
Na Biblia inasema ya kwamba utukufu wangu sitaweza kushiriki na mtu mwingine yeyote yule. Kwa hivyo wakati Mungu aliona ya kwamba shetani anajiinua zaidi, ikabidi akaweze kumshusha chini. Mungu kama kuna kitu hawezi gawana na mtu yote, anasema I will not share my glory with any other person. Utukufu wake hawezi shiriki na mtu mwingine yote. Kwa hivyo unapata ya kwamba hapo ndipo unapata ya kwamba shetani alipojiinua ikabidi akaweze kutupwa chini. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 12, aliweza kutupwa chini kwa sababu ya kuweza kujiinua, maana aliona kwa sababu anaimba utukufu unashuka, akaona ya kwamba yeye sasa anaweza kujilinganisha na Mungu.
Mhm.
Na ndio unapata mahali kwingi ambako tatizo hutokea ni pale ile sehemu ya uimbaji kanisani.
Mhm.
Napata hata wakati mtu ameinuliwa, ameanza kuimba, anaimba utukufu unashuka kanisani. Sasa kijana anaanza kuona, msichana anaanza kuona, ama yule mwimbaji anaona yeye anaweza kuwa kama pastor, lakini ama anaanza anaona sasa anaanza kudharau hata wahuduma wengine pale kanisani.
Mhm.
Lakini nimekuja nikwambia kwamba wewe ambao unahisi ya kwamba una huduma ndani yako, ujue ya kwamba ni Mungu amekupatia hiyo huduma na sio ya kujiinua. Hiyo ni sehemu ambayo ni very sensitive, ambayo inafaa ukaweze kuimba ukijua ya kwamba ni huduma ambao uwepo wa Mungu hupatikana, na pia ni huduma ambaye ni rahisi sana yule ambaye ni muumini aliyeitwa kuweza kuanguka.
Mhm.
Kwa hivyo mtu ambaye anatusikiliza pale nje, wewe ni mwimbaji, wewe uko katika kikundi cha sifa na ibada, ukaweze kuelewa ya kwamba ni muhimu unapoimba uweze kujua ya kwamba hapo kuna changamoto nyingi.
Mhm.
Hapo shetani anaweza akajiinua wakati wowote ule na ukaweza sababu yeye alitupwa chini kwa sababu ya kiburi.
Mhm.
Watu wengi unapata ya kwamba wakati ameimba pale kanisani, watu uwepo ukashuka, watu wakasema fulani aliimba leo, watu wakaweza kubarikiwa. Unapata sasa wengi pale ndio kiburi kinainuka, anaanza kuona ya kwamba yeye sasa anaweza kuwa hata kama ni zaidi ya mchungaji. Na unajua wachungaji sio wote ambao sisi pia tumepewa kile kibali cha uimbaji.
Mhm. Kabisa.
Mchungaji anaweza kuwa pale kunena na nena, kuhubiri anahubiri, lakini kuimba hawezi.
Mhm.
Kwa hivyo usione kwamba kwa sababu wewe unaweza imba watu wakabarikiwa ukaona mchungaji kaa sio kitu.
Mhm.
Lazima unyenyekee chini ya yale mafuta, maana kwa sababu ya yale mafuta ndio wewe unaweza kuinuliwa.
Mhm. Maana kuna wale wengine ambao wanaanza kuingiwa na kiburi, wanaanza kuona bila hao kanisa haiwezi enda mahali, bila wao wanaona kwamba hawa jamaa hawataweza chochote, na mimi ndio kusema pale, na ni kwa sababu yeye ni mwimbaji tu.
Naam. Aha. Naam. Ni kweli. Ehe. Yes. Na ndio unapata jambo kama lile limefanya wengi sana wakaanguka.
Aha. Mhm.
Wengi wamekuwa na ile roho ya, ninaweza kusema roho ya nzige, grasshopper spirit.
Ehe.
Unajua nzige kazi yake ni kuruka kutoka sehemu moja au nyingine hadi nyingine.
Eh, ehe.
Unapata wengi sana wametembea makanisani.
Na kuharibu.
Anaenda kwenye hili kanisa, anaona hasifiki, mchungaji hamtambui, anatoka pale anaenda lingine.
Mhm.
Wachungaji wengi wako na grasshopper spirit.
Mhm.
Nimekuja niwaambie wale waimbaji ambao wako na hiyo grasshopper spirit, wakati umefika wakawache watulie chini ya mchungaji mmoja.
Ehe. Mhm.
Naam.
Maana kutapatapa kule hata makosa ikupata mahali hutajua imetokea wapi.
Hautajua imetokea wapi. Ni vizuri ukuwe na mchungaji mmoja ambaye atakulea kiroho.
Mhm. Mhm.
Waimbaji, najua umebarikiwa na unaweza imba hata kuna sauti kuliko mchungaji wako, lakini ni kana kwamba ni kama vile baba.
Mhm.
Baba anaweza akamlea akamzaa mtoto na mtoto akasoma kuliko baba.
Mhm.
Akawa na ujuzi wa kuweza kufanya hata kuna hivi vitu ambavyo kijana ama mtoto anafanya kuliko baba.
Mhm.
Usione kana kwamba ukaifika mahali ukamdharau babako.
Mhm.
Vivyo hivyo ndivyo mafuta yale ya uimbaji.
Mhm.
Kama vile ambavyo umebarikiwa kanisani, unaweza imba kuliko mchungaji wako. Usione kwamba ati wewe ni zaidi ya mchungaji. Sikiza ushauri wa mchungaji.
Na vile vile unajua mchungaji alikuwa anasema kwamba kama wewe uko pale kanisani na una uwezo wa kuimba, vile vile washike wengine mkono, uhakikishe kwamba vile vile pia nao wamesonga mbele.
Naam. Naam. Aha. Naam. Kabisa hasa.
Watrain wenzako, usiwe mchoyo.
Yes.
Kuna wengine wanasema kwamba hiki kipawa nikionyesha wengine basi mimi nikiwa na kipaji, wengine wakikijua sasa mimi nimeisha.
Naam. Ah. Na hilo ndio tatizo.
Mhm.
Mimi mara nyingi nimesema hata kuhubiri na kuhubiri.
Aha.
Nimewaambia watu wangu kanisani, ningependa sana nione watu, hata nimewaambia njooni niwashike mkono wale ambao mnaweza hubiri.
Aha.
Ningependa sana nione mtu ambaye anaweza hubiri hata kuniliko.
Aha.
Mimi nitafurahia maana nimekuza vipaji.
Mhm.
Kwa hivyo wewe kama ni mwimbaji pale kanisani, umepewa kipawa cha uimbaji, kuza na wengine pia, usiwe mchoyo.
Mhm. Mhm.
Hicho kipawa haukupewa ukae nacho.
Mhm.
Kuza na wengine, lea na wengine, kama vile sisi tu wachungaji pia tunafaa pia tukaweze kulea vile vipaji.
Mhm. Mhm.
Tusije tukawa nadhani ni ile tu roho ya kuwa na hofu kwamba yule ambaye unamkuza anaweza kuibukia na akawa zaidi yako akakushinda.
Aha. Akakushinda. Lakini unajua mchungaji ndio anaweza akakushinda, lakini atakumbuka huyu ndiye aliyenishika mkono.
Naam. Naam. Aha.
Huenda vile vile pia naye akakushika mkono na akakufikisha mahali.
Sadakta.
Aha.
Hivyo umesema kweli kabisa.
Aha.
Na hivyo ndivyo, hata ndio sababu nimesema hapo awali ya kwamba mimi nikipata mtu ambaye anaweza hubiri hata kuniliko, nimkuze, mimi nitafurahi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hata nitaketi pale ninafurahia tu na kusema haleluya, maana kuna mtu nimemshika mkono na ameweza kuinuka juu.
Mhm.
Kwa hivyo wale waimbaji kanisani, ukiona vipaji vinaamuka pale, usiwe intimidated, usiwe na hofu.
Mhm.
Furahia, maana Mungu kakutumia, umekuza kipaji cha mtu mwingine kuweza kuinuka.
Mhm. Unajua mchungaji, vile vile pale kanisani kuna vipaji tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu alitupea vipaji tofauti tofauti.
Naam. Aha, naam.
Kuna yule ambaye anaweza imba, kuna yule anaweza piga tu gitaa, kuna yule anaweza piga ile keyboard vizuri kabisa, kuna wale wa ngoma.
Naam. Aha. Kabisa. Naam.
Kwa hivyo kuna watu tofauti tofauti.
Hivyo hasa.
Mhm.
Na utapata katika Biblia, nadhani ni Timotheo wa pili, au ukiangalia mlango wa pili mstari wa 19 nasema kwamba, mstari wa 20 nasema kwamba nyumbani mwa Baba kuna vyombo aina tofauti.
Mhm.
Kuna vingine vya udongo, vingine ambavyo ni vya heshima, vingine sio vya heshima, vingine ni vya dhahabu. Kwa hivyo kuna watu ambao wamebarikiwa kitofauti tofauti.
Mhm.
Mimi kitu ambacho huwa ninasema ni kwamba ninapenda hivyo vile ambavyo mtu amebarikiwa, hivyo vipaji vyote ninavikuza.
Kabisa.
Yule mwenye kucheza gita, yule mwenye kupiga kinanda.
Mhm. Mhm.
Mimi siwezi nikacheza kinanda kuliko kama vile ambavyo kijana wangu wa kanisani anacheza kinanda. Yeye amebarikiwa katika ile kucheza kinanda.
Mhm.
Na mimi ninaposimama, unajua hivi vyote vinafanya kazi, kila kimoja ni kama viungo katika nyumba ya Bwana.
Mhm. Aha. Mhm.
So unapata ya kwamba mwiko hawezi ukafanya kazi ya kijiko.
Kabisa.
Unapata ya kwamba mwiko ni pale jikoni, lakini ikifika kwenye meza utapata wewe utaonekana kalulu na unachukua mwiko unaanza kutumia kula kwenye meza.
Mhm. Mhm. Aha.
Wewe utakaa ni mtu mwingine kama haujielewi. Kwa hivyo unapata ya kwamba vile vile pia kanisani kuna kijiko, kuna kisu, kuna mwiko.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa wewe ambaye ni mwimbaji, unapata waimbaji wanaandaa mchungaji kwa sababu ya kusimama pale madhabahuni.
Mhm. Mhm.
Sasa wakati mchungaji anakuja pia anafundisha, anafanya kazi yake.
Mhm. Mhm.
Baada ya mimi kumaliza, nitawaita wale waimbaji, wanatuelekeza pia katika nyimbo.
Mhm. Mhm.
Alafu na pia kuna sehemu ya maombezi, pia wana sehemu yao wale waombezi.
Mhm. Kuna mwingine anasema kuna wale wachungaji ambao wako na tabia ya wao wanataka wafanye kila kitu.
Naam.
Anataka aimbe, anataka aonekane ako kwa vyombo, anapiga vyombo, anataka aonekane ako wapi.
Naam. Ninaweza sema sasa huo ni ubinafsi.
Aha.
Na mimi ningependa kuambia labda kama kuna mchungaji ako na hulka kama ile, aweze kuiacha. Ni vizuri kukuza vipaji.
Mhm.
Usiwe kwamba iwe mchungaji ndio kila kitu.
Mhm.
Wachia waimbaji sehemu yao, wacha na wakaimbe, wakajihisi ya kwamba wako sawa, kwenye wenye vyombo pia wakuze.
Mhm.
Mimi wakati mwingine hata waambia wapendwa kanisani, kama mtu anajihisi ako na ule mwito wa unenaji, mwito wa kuhubiri, aje nikakuze kile kipaji. Hivyo ndivyo inatakikana.
Mhm.
Naam.
Kuna mwingine anasema anaitwa Ezekiel Elkana kutoka Tongaren, anasema kwamba mchungaji alianza pale na kusema kwamba ibilisi
Naam.
Aha.
Alikuwa mwimbaji.
Naam.
Hii inapatikana wapi kwenye Biblia?
Aha. Nashukuru. Wajua, ukiangalia kimaandiko, nitamtafutia huo mstari, nitampatia, na utapata ya kwamba yeye alikuwa ni msimamizi wa sifa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alikuwa ni msimamizi wa sifa kule mbinguni, na ndio ikafika mahali ukiangalia katika kitabu, kuna mstari ambaye nadhani niliutaja pale mbeleni katika kitabu cha Revelations, kitabu cha Ufunuo mlango wa 12, na utapata kuna mstari mwingine ambao nitapatiana, ambao alifika mahali na akaanza kujiinua.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alipoanza kujiinua ikabidi aweze kutupwa chini kwa sababu ya kile kiburi.
Mhm.
Na utapata yule ambaye msikilizaji ambaye anatusikiliza, utapata kwamba watu wengi, waimbaji wengi, vitu ambavyo vimefanya wakashushika ama wakaweza kurudi chini ni kiburi ambacho huwa kinainuka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Anaimba mpaka watu kanisani wanasema hapo sasa ni mimi tu, wakati anasifiwa sasa zile sifa zinamharibu.
Ni yeye. Mhm. Mhm.
Na ndio hivyo ilitendeka mbinguni wakati alikuwa na shetani alikuwa anaimba sifa na anaona basi mimi naweza kuimba, basi ikabidi sasa akaweze kushushwa.
Ehe. Kwa hivyo mchungaji, inaashiria kwamba wewe kama uko na talanta, unaimba vizuri, una uwezo wa kufanya kitu vizuri kabisa pale, ina maana kwamba ukiwa na kiburi unashushwa kabisa.
Naam. Naam. Aha. Naam. Naam. Biblia inasema ya kwamba kiburi hutangulia anguko.
Ehe.
Yeah. Wakati unaona tu mtu ameanza kuingiwa na kiburi, hata pale kanisani, awe ni asha, alikuwa anakaribisha watu kanisani, yule mkaribishaji pale kanisani, na unapata ya kwamba kiburi kimeanza kumuingia.
Mhm. Ehe. Mhm. Mhm.
Mtu kama yule utapata ya kwamba wakati wote ule anaweza hata hutamuona kanisani tena.
Mhm.
Vile vile pia hata katika mahali popote pale ambapo umeweka kupewa kazi kanisani, hata uwe ni mchungaji, hata kama mimi, kiburi kinapoingia, huo ndio mwanzo wangu wa kuanguka.
Mhm. Mhm. Hapo panakuwa mwisho.
Na hiyo inakuwa mwisho. Kiburi ni kibaya sana.
Mhm. Mhm.
Na mwanzilishi wa kiburi, muasisi wa kiburi, the institutor ni shetani.
Ehe. Ehe.
Yeye ndio baba wa wanaviburi wote.
Yeye ndiye alianza
Yeye ndio mwanzilishi. Naam.
na kiburi ikamfanya akashushwa kutoka juu.
Akashushwa kutoka juu.
Mhm.
Naam.
Kwa hivyo wewe kama mchungaji unaeleza vipi wale wasanii ambao wameanza kuibuka?
Naam. Ningependa kuambia kwamba tunapofanya kila kitu, tujiulize tunafanya kwa utukufu wa nani?
Mhm. Mhm.
Biblia hii sahihi inasema kwamba utukufu wangu, Mungu akasema kwamba utukufu wangu sitaushiriki na mtu yoyote yule.
Mhm.
I will not share my glory with any other person.
Mhm.
Kwa hivyo unapata ya kwamba tunapoinuliwa, tusije tukaona hata mchungaji sio kitu.
Mhm. Mhm.
Tusije tukaona sasa hata wale wa viongozi wa kanisa sio kitu. Haijalishi umebarikiwa na sauti kama ya Ninga, haijalishi kwamba wewe ndio unajua kwamba kuzitandaza zile nyimbo vizuri kabisa unazielewa, ukaona wale viongozi kama sio kitu.
Ehe. Mhm. Mhm.
Tuweze kuwa wanyenyekevu, tuweze kunyenyekea, tufanye sehemu yetu tukijua kwamba ni huduma tu ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia.
Mhm. Mhm.
Na wakati wowote yule, kitu ambacho nataka niwaambie wale waimbaji, vipawa ambavyo tumepewa tusipovitumia vizuri, tutaenda navyo jehanamu.
Mhm. Mhm.
Tuangalie tunavitumia kwa utukufu wa nani. Kila Naam.
Mchungaji, ukisema Joana inamaanisha usipokitumia kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupea wewe na kipaji hicho direct Jehanamu.
Yes. Yeah, hasa sana niweze kuweka hivi kwa mabano kwamba unakitumia kwa utukufu wa nani.
Ehe. Ehe.
Na hilo linanikumbusha tu ndugu Ezekiel ya kwamba kuna watu ambao tunavitumia vipaji hivi kwa utukufu wetu.
Mhm. Kabisa.
Mtu anatengeneza brand ya jina lake. Na hata inafika mahali, okay, si kwa ubaya, mimi nimeona imefika mahali wachungaji, wale waimbaji, mtu inafika mahali hata unapata ameweka billboard ya picha yake.
Ehe. Mhm. Mhm.
Sema ni brand, ametengeneza brand ya yeye jina lake.
Mhm.
Kwa hivyo tunatengeneza, tunaimba kwa utukufu wa nani?
Mhm.
Ni utukufu wa Mungu ama utukufu wa wanadamu?
Mhm.
Sisi jina letu tukaweze kutengeneza. Watu wametengeneza brand name.
Mhm.
Na ndio nilisema, unanikumbusha tu ya kwamba last time tulikuwa tunaongelea juu ya usanii.
Yeah.
Na nikasema usanii inajumuisha waimbaji wa nyimbo za Injili pamoja na waimbaji wa nyimbo za kimataifa, nyimbo za noti za kimataifa, but secular music, zile ambazo ni za kidunia.
Na za secular. Mhm. Mhm.
Sasa unapata ya kwamba kuna ile gospel music ministry ambapo tunafanya sio kwa utukufu wetu, si kwamba nijengee jina. Hata mimi kuhubiri ambako nahubiri, sihubiri nikajengee jina, lakini ninahubiri utukufu ukamrudia Mwenyezi Mungu aliyeniita kwa sababu ya hii huduma.
Mhm. Ehe. Mhm. Kuna wengine wanauliza wanasema, wachungaji vile vile nao binafsi umewaingie, wengine hata kiburi kimewaingia.
Naam. Aha. Aha.
Wasanii tuko wengi Kitale, lakini mchungaji kama yule ambaye yuko pale studioni anaweza kuwa na mkutano Atatuacha sisi wa Kitale na aende atafute watu kutoka mbali.
Aha. Naam.
Hiyo si ni madharau? Mchungaji mjibu.
Nadhani mtu kama
Mimi sijui kama umewahi fanya hivyo mchungaji.
inategemea labda na mahusiano. Manake mimi siwezi, lazima wajua mimi by the way, sio kwa sababu ni madharau na sio kwa sababu sitaki uje uimbe. Lazima nikikuita, nikikualika kwenye madhabahu mahali ambapo ninahudumu, niweze kujua ni njia zako vizuri.
Kabisa.
Manake siwezi kumualika tu mtu kwa sababu yeye ni mwimbaji. Niweze kuambia yule mtu ambaye anasikiliza ama yule ambaye ameuliza lile swali ni kwamba lazima tukue tumetagusana, tumeweza kufahamiana moja kwa moja. Kwa sababu gani? Madhabahu, sisi wachungaji, we are the custodians. Sisi ndio walinzi wa yale madhabahu. Sio, unaweza alika madhabahu mtu kwenye madhabahu ambao umeandaa, umeyatengeneza kwa miaka mingi, mtu akaharibu kwa masaa na dakika chache ambazo umemwalika. Kwa hivyo ni vizuri wasione vibaya kwa sababu ati sijamwalika ama sijaweza kumuita pale. Lazima nikuwe nimekufahamu moja kwa moja. Mimi naweza alika mtu, lazima yule mtu yule labda tukue tumetagusana, tulikutana mahali fulani na nikaweza kufahamu kwa undani huduma yake. Biblia inasema ya kwamba tusiangalie tu wale wapendwa kwa sababu anaimba tukaona ya kwamba ati sasa yeye ni mwimbaji.
Yeah.
Na mwimbaji mmoja nadhani ni ndugu Mnishi akaimba, kama ni kuimba hata shetani anaimba. Kwa hivyo kuna vile ambavyo shetani anaweza kajivalia ngozi ya kondoo na akaweza kujiingiza pale madhabahuni. Kwa sababu shetani ndiye muasisi wa uimbaji. Anaweza akaingia mtu, unapata kwamba unafikiria ni mwimbaji mzuri sana, na akakuja kuingia katika wale waimbaji akaharibu madhabahu ambao umeyajenga kwa miaka mingi.
Kumbe.
Kwa hivyo wasione kana kwamba si wachungaji tuna ubinafsi. Hapana, la hasha. Ni vile tu tunajaribu kuguard the pulpit.
Okay.
Naam.
Dakika 36 msikilizaji, kama ulivyosikia mchungaji, mafunzo mazuri kabisa kuhusiana na masuala ya nyimbo na Ukristo. Msikilizaji, karibu sana. Kama una swali lolote, basi utakuwa unapata kumuuliza mchungaji. Msikilizaji, wewe ambao unasikiliza pale, umetoka kanisani, matumaini yangu kwamba uko buheri wa afya kabisa, umetegea ndani ya mita bendi ya 99.3 FM BK Radio. Msikilizaji, kama wewe ni msanii ama kama una swali lolote kuhusiana na mambo masuala ya nyimbo, basi mchungaji atakuwa anapata kujibu kupitia 0784 993 993 na 0704 993 993. Nikirejea namna hivyo, msikilizaji, nitakuwa naja kupokea simu za kwako na kusoma jumbe za kwako kupitia 0702 993 993. Karibu sana mchungaji.
Asante. Nashukuru. Kuna mtu ambaye alikuwa ameulizia kuhusu mahali ambapo shetani aliweza kutupwa kutoka juu mbinguni.
Aha.
Biblia haijaelezea moja kwa moja kuhusu vile ambavyo alikuwa amenini muziki. Biblia ni pana, lakini ukisoma katika kitabu cha Isaia kuanzia Isaia 14 kuanzia mstari wa 14 utapata tu, labda tuanzie mstari wa 12. Biblia inasema kwamba how you are fallen from heaven, O daystar, son of dawn, how you are cut down to the ground, you who laid the nations low. You said in your heart, I will ascend to heaven above the stars of God. I will set my throne on high. I will sit on the mount of assembly in the far reaches of north. I will ascend. Inaelezea tu mpaka pale chini unapata ya kwamba niseme tu mtu anaweza soma mpaka mstari wa 19. Huyo ni shetani ambaye alikuwa anasema hayo maneno. Alafu baadaye unapata ya kwamba aliweza kuangushwa chini. Biblia inasema ya kwamba alipojiinua, maana alikuwa anasema I, I, I. Na ndio sababu nimesema ya kwamba waimbaji wengi wameanguka kwa sababu ya kiburi. Wakati sasa inakuwa anasema ni mimi, katika uimbaji anaanza kujipiga kifua akisema bila mimi, mimi nisipoimba, mimi nisipofa. Wakati mtu anaanza kila kitu anarifaa kwake, hata kama ni mchungaji, unapata ya kwamba kuanguka kwake ni rahisi. Kwa hivyo unaweza pia mtu anaweza jisomea katika kitabu cha Ezekieli 28 kuanzia 13 hadi 14. Pia inaelezea kuhusu mwanguko huo wa shetani, ambapo yeye ndiye alikuwa kwamba ni baba wa muziki kule mbinguni.
Aha.
Yes.
Kuna mwingine anauliza anasema kwamba hebu niulize mchungaji namna hivi, kuna yule ambaye tumejaliwa naye kutoka kanisa letu yuko na kipaji cha muziki kabisa, lakini sasa yeye anazungumza akisema kwamba ako anointed kabisa.
Naam. Aha. Naam. Aha.
Anasema basi yeye ndio kusema yeye ako anointed, ako na kipawa.
Naam. Sasa wajua kukuwa anointed sio tatizo, lakini hiyo anointing unaitumia namna gani?
Aha. Aha.
Hii hapo sasa ndio tatizo huwa linatokea.
Watu wengi tumekuwa anointed, but you are not anointed so that we may step on the feet of others.
Mhm.
Tumepakwa mafuta tukaweze kutenda kazi ya Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume, mlango wake ni wa 10 mstari wa 38, jinsi ambavyo Mungu alimpaka mafuta Yesu na akaweza kwenda ulimwenguni kote akiwaponya wagonjwa.
Mhm.
Hatukupakwa mafuta ili tukaweze kuwakandamiza wengine.
Mhm.
Hatukupakwa mafuta ili tukaweze kuwafanya wengine kuwa mapagazi.
Mhm.
Unapata hata waimbaji wamechukua watu maalum wa kuwabebea mikoba. Ha? Hata wachungaji wamechukua watu maalum wa kuwabebea mikoba, sio vibaya. So unajaribu tu kusema ya kwamba kiburi hicho bado tu ni kiburi.
Mhm.
Unajiinua, unaona ya kwamba sasa mimi ndio yule, mimi ndio kusema. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba hiyo anointing ambayo umekuwa anointed, upako ule ambao umepewa, umepewa ukalete utukufu kwa Mwenyezi Mungu.
Mhm. Mhm.
Haujapewa ukaweze kukua kero kwa maisha ya wengine.
Aha, aha.
Hapana. Naam.
Aha, anasema niite Wanyama kutoka Bwai. Anasema kwamba Wanyama anauliza, anasema kwamba wanasema baraka ni kung'ang'ania.
Naam. Aha.
Je, sisi kama ni waimbaji tuko wengi pale kanisani, tuweze kung'ang'ania madhabahuni tuende tuimbe ili tupokee baraka?
Naam. Amna. Wajua maandiko ni vizuri sana tuweze kuangalia tunavyoweza kuchambua maandiko, tusije tukayachambua visivyo, kwa sababu wakati wamesema baraka ni kung'ang'aniwa, tunang'ang'ania kwa njia gani? Si kwamba unang'ang'ania madhabahu.
Mhm.
Kuna utaratibu. Mimi wakati pale madhabahuni waimbaji ni wengi kanisani mwangu, lakini kila kitu mimi hujaribu kupatiana tu mwelekeo ili wale ambao wanaibuka pia waweze kupewa nafasi.
Mhm.
So tuna mipangilio, tuko na ibada kadhaa.
Mhm.
So tunaangalia wakati mtu amekuja, yeye yuko na kipaji, tunampa mpangilio fulani ataimba wapi, maana kile kikundi cha sifa na ibada wanafanya mipangilio zao, sio mambo na kung'ang'ania.
Mhm. Aha. Aha. Mhm.
So wakati wanasema kung'ang'ania ni wakati labda naweza weka kwa huu muktadha, tuseme pale kanisani nimesema kwamba labda tunahitaji tununue keyboard, tunahitaji tuweze kununua vyombo vya ama zile zana za muziki, tunahitaji ujenzi.
Mhm. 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 Aha. Mhm.
Hasa wale watu wakati wanajitoa, hiyo sasa ndio kung'ang'ania.
Mhm.
Nasema si katika ile hali pale kwa nyimbo ati sasa kila mtu anataka kushika mic, ati hiyo sasa ndio kung'ang'ania baraka.
Lakini si kwa nyimbo. Mhm. Mhm.
Hapana, ni ile kazi, kwa sababu tunapofanya kazi ya Mungu, Biblia inasema kwamba tutabarikiwa tunapofanya kazi ya Mungu, tunapomfanyia, tunapomtendea.
Mhm.
Sasa wakati tunafika pale tunapofanya ile kazi ya Mungu, kila mtu anataka kufanya kisehemu yake. Hiyo sasa ndio kung'ang'ania baraka.
Mhm.
Lakini sio kung'ang'ania pale madhabahuni ati sasa unataka uimbe.
Mhm. Wanakimbia pale wote.
Hapana.
Mhm.
Yafaa tufanye kazi ya Mungu kwa ubora na kwa utaratibu unaofaa.
Mhm.
Naam.
Sema kwamba mchungaji, kuna wale ambao wako na kipaji cha kuimba lakini hawatambui,
Hawa
itakuwa hawatambui kama wanaweza imba.
kama unaweza imba.
Mhm.
Labda niseme ya kwamba unaweza pata ya kwamba kuna mbegu ama punje ya mahindi ikiwa pale kwenye dari.
Aha.
Nakumbuka mamangu wakati mwingine nyanyangu hapo siku za kitambo angechukua muhindi na anaweza kuweka pale kwenye dari hapo karibu na meko.
Aha. Aha.
Ungepata ya kwamba mtu angeangalia angeweza kujua kwamba ule muhindi unaweza ukamea tena.
Mhm.
Zile punje za mahindi zinaweza zikamea tena mpaka wakati zinasongeshwa karibu na maji, ndio unapata ya kwamba kumbe zinaweza chipuka na zikaweza kumea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Watu wengine unapata ya kwamba mimi kama mchungaji mimi huweza kuangalia mtu hivi pale kanisani na nikaona ana uwezo ule. So kazi yangu ni kuweza kumuwekea mkazo, kuchochea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Paulo akamwambia Timotheo ya kwamba chochea karama iliyo ndani yako.
Mhm.
Kwa hivyo kuna waimbaji ambao labda hawajajitambua. Kazi ya mchungaji, maana baba mchungaji ni mlezi, ni baba, anaelewa watoto wake.
Mhm.
Yeye sasa ndio inafaa awe kichochezi, kama vile Paulo alichochea kipawa ambacho kilikuwa ndani ya Timotheo.
Mhm.
Timotheo hakujifahamu. Timotheo alikuwa mlegevu mlegevu. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa, tungemwangalia, he was timid kwa vile ambavyo Biblia inasema kwa Kiingereza. Lakini Paulo alipoangalia akatambua kipawa kilichokuwa ndani yake, alimpa kichocheo na akamwambia Timotheo, wewe ni askofu.
Mhm.
Na ndio sasa baadaye Timotheo anakuwa askofu wa makanisa ya Efeso.
Mhm.
Yeah, so ni ile tu hali ya kuweza kuangalia na kujua na kuchochea vile vipawa. Wachungaji inafaa tukaweze kuwa makinifu katika ulimwengu wa kiroho, kuwatambua wale watoto ambao tunawalea.
Mhm. Anasema ni Godfrey Lonyongarong kutoka West Pokot.
Naam.
Anasema kwamba nauliza hivi mchungaji, na kama mimi ni msanii, mchungaji anaweza kunipaka mafuta ili kuchochea kipaji changu niweze kung'ara zaidi?
Naam.
Tayari mimi nadhani kwamba wakati umepewa kile kipaji na Mwenyezi Mungu, ni ile tu hali ya kuweza kukuchochea. Sasa sijui aje ama amemaanisha aje kupakwa mafuta. Maanake ni ile tu hali mimi ya kuweza kukuongelesha ninapotambua kipaji kilicho ndani yako, ni kazi tu ya kuendelea tu tunaomba pamoja na kuzidi kukuchochea ili kipawa chako kiweze kuendelea. Naam.
Tumedamu kwamba ameshapata. 0784939393 na 0704939393 popote pale ulipo msikilizaji. Naona kwamba muda wetu mchungaji, muda unaenda mbio sana. Tumesalia na dakika 10.
Wow. Muda unakimbia.
Kwa hivyo kama kuna msikilizaji ambaye yuko na swali pale, sisi tunamkaribisha aweze kuuliza swali lake, alafu mchungaji utakuwa unapata kumjibu.
Asante.
Maana kwamba huduma ya wimbo nimeona kwamba ni kana kwamba watu wengi wanaimba tu kwa sababu ya kuimba.
Naam. Naam.
Yaani wanaimba tu, acha tuimbe tu kwa sababu tumeona mwingine ameimba, mimi nimeona mchungaji anaimba, acha niingie ndani pia mimi niimbe.
Na wengine pia wamejiingiza pale kwa sababu wameona vile waimbaji wanapata pesa. Kuna wale ambao wameenda pale ni wafanyikazi wa ujira. Sasa akaona tu kwa sababu ni yule mwimbaji anapata pesa, anakuja kanisani anabarikiwa, anapewa zile pesa. So inakuwa kwamba pia yeye anataka aweze kuunganisha, ana mistari akaweze kuimba. Anayepata tu wimbo ameweka ndani jina Jesus sijui nini, basi ndio hiyo. Anajiita msanii wa nyimbo za Injili. Tusiimbe kwa sababu ya kipato, tuimbe kwa sababu ni huduma ambayo inaleta utukufu kwa Mwenyezi Mungu.
Sio kwa sababu tu ya tumbo.
Na mimi ningewaambia waimbaji wanaonisikiliza kote pale nje, waimba kwa sababu ya nini? To whose glory are you singing? Kwa utukufu wa nani? Imba kwa sababu ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Mungu anasema katika kitabu chake, hata ushiriki utukufu wake na mtu mwingine yote yule. Tuimbe kwa sababu ya utukufu wa Mwenyezi Mungu, sio kwa utukufu wetu. Si kwamba tukajitengenezee jina. Naam.
Mwingine anasema mchungaji, wakati mwingine huduma ya nyimbo inakuwa ngumu, maana kwamba unahitaji pesa za usafiri, unahitaji kukula, inakuwa ni vigumu tu.
Naam. Aha.
Wengine wetu tumeamua kukalia vipaji vyetu. Wewe kama mchungaji pale studioni utatusaidia vipi?
Naam. Na ndio sababu nilisema siku nyingine, nadhani ilikuwa Jumapili iliyopita, wakati nilisema kwamba ni vizuri wakati ukiwa mwimbaji uweze pia kujishughulisha na mambo yako. Na nikasema hata mimi wakati mimi ni mchungaji, ndio inaweza fika mahali ukapata ya kwamba huduma imenihitaji sana, siwezi fanya jambo lingine. Lakini wakati tunaanza ni juu tunapanda, itafika wakati tunaanza kuvuna. Na nashukuru sana kwa sababu ya nadhani ni huyu mwimbaji ambaye anaitwa, kuna jina hapa hivi, ambaye aliimba akasema ya kwamba kama ni kuimba kama ni rubani wacha niwe rubani ambaye ataimba. Kama ni daktari niwe ni daktari ambaye atakuwa anaimba. Kwa maana kwamba una kazi ndio ambayo unaifanya, lakini pia hiyo kazi inakuletea kipato na pia hiyo huduma ni ya kubariki watu. Sasa isifike mahali tu ikawa tu sasa ndio pale tu umeangalia na unapata ya kwamba haujainuliwa. Kuna wakati utainuliwa, sasa itakuwa ni pale tu.
Okay.
Naam.
Matumaini yangu kwamba ameipata. Mchungaji, naona ni kama kuna simu yoyote, dakika ni 52.
Aha. Aha.
Sijui kama una jambo.
Labda niseme tu tunapotamatisha, kama kuna sehemu ambayo imeleta tatizo hasa katika kanisa na pia katika ulimwengu wa Injili, ni sehemu ya uimbaji. Na nimesema muasisi wa nyimbo za Injili ni shetani mwenyewe, ambapo unapata ya kwamba imefanya watu wengi walianza vizuri, lakini wakamaliza na kiburi. Biblia inasema ya kwamba heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Wewe mwimbaji uko pale unanisikiliza, niko hapa kukuambia kwamba angalia vizuri, maliza vizuri. Usimalize kwa kumwanguko kama vile ambavyo shetani alimaliza kwa mwanguko. Anza vizuri na ukakamilishe vizuri. Kiburi kisikuingie. Unaweza kuwa ndio uko pale umepakwa mafuta unaimba hata kuliko mchungaji. Mchungaji hakuitwa aimbe, aliitwa ahubiri. Lakini jua kwamba wewe unafanya sehemu yako, mchungaji anafanya sehemu yake. Ndio wakati mwingine mimi husema ya kwamba tuangalie kwamba kiburi kisije katika tuingiza mahali pabaya. Maana ipo siku Yesu anakuja na tutaweza kulipa ujira wetu. Ulitumia aje karama ambayo ulipewa? Ulitumia kwa utukufu wa nani? Kama tulitumia kwa utukufu wetu Brand, basi itakuwa kwamba basi tutapokea ujira wetu hapa duniani. Lakini hawana heri wale ambao wanafanya kwa sababu ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kwa kila jambo tunalolifanya tufanye kwa utukufu wa Mungu, tusifanye kwa utukufu wetu.
Mhm.
Na tunapoangalia wanasema, hey, yule dada bana ameimba, yule ndugu ameimba. Ndio tunaimba, lakini aliye tunehemesha. Mara nyingi hata mimi nikihubiri, wakati nimehubiri watu wamekuja wanishika mkono wanasema, pastor umehubiri, umenibariki, wanasema utukufu ukamrejea Mwenyezi Mungu.
Aha. Mhm.
Tusije tukajichukulia utukufu.
Mhm.
Maana shetani ilifika mahali akasema, alipotupwa chini, kitu ambacho kilisababisha shetani atupwe chini, alisema, alianza kusema mimi nitapanda, nitafanya.
Aha.
Wakati inafika mahali unaanza kuona ni mimi, basi hapo ndio chanzo cha mwanguko. Wachungaji ambao waimbaji ambao tunaibuka, tuangalie kwamba tusije tukaanguka kwa sababu ya kiburi.
Mhm.
Naam, tuwe waangalifu na makinifu kabisa.
Mhm.
Naam.
Kabisa msikilizaji, kama ulivyosikia mchungaji ameeleza vizuri kabisa mafunzo mazuri kabisa kuhusiana na huduma ya nyimbo. Maana kwamba ukiangalia mchungaji, kwa makanisa mengi tuko na zile nyimbo, lakini unapata kwamba kuna ule wivu ambao uko pale kwa washirika umeingia, wivu imeingia hadi kwa wale wenyewe ambao wanaimba praise pale, hawataki mwingine pale, wanataka wawe wao peke yake pale.
Naam. Mm. Mhm. Mm. Aha. Yes. Aha. Eh.
Mtu mwingine akikuja pale mgeni hawataki.
Naam. Nimeona kuna hilo jambo, na utapata kuna kwingine ambako unapata ya kwamba kunakuwa na ile hali ya kuweza kung'ang'ania hata mic, na kuna ule wivu mahali pale.
Mhm. Mhm.
Huo sio uungu sasa.
Mhm.
Natumai ya kwamba watu ambao wanafanya pale, wanafanya hivyo ni ile tu hali ambapo wamefika mahali sasa inakuwa kwamba uungu umewatoka.
Mhm.
Ni vizuri tuweze kuheshimu vipawa na tuweze kukuzana polepole.
Mhm.
Tusiwe wabishi na watu wa kutaka kung'ang'ania.
Mhm.
Tutainuliwa kwa wakati wake. Tuwe wanyenyekevu. Nataka kuambia waimbaji pale tunapomalizia, tafadhali kuwa mnyenyekevu na Mungu atakuinua kwa wakati wako. Nikiwaachia tu kitabu kile cha Petero wa kwanza, natumai mlango wa 5 kuanzia mstari wa 6, ambapo Biblia inasema ya kwamba nyenyekeeni chini ya mkono hodari wa Bwana naye atawakweza kwa wakati wake.
Mhm.
Tuwe wanyenyekevu, tusiwe wenye papara tukaja tukaanguka.
Mhm. Mhm.
Naam.
Haya, labda watu wanauliza huyu mchungaji anapatikana wapi? Kanisa lipo wapi? Tukimhitaji tunampata wapi?
Sadakta.
Mhm.
Bila shaka ninapatikana pale Mitume PAG Church, mahali ambapo wanasema the place where everybody is somebody, mahali ambapo kila mtu anajihisi kuwa mtu, pale karibu na Kaloleni Primary ama Tuwani Girls, hapo ndipo tunapatikana katika mji wa Kitale. Kwa hivyo ukiwa pale unajihisi uje tubarikiwe pamoja. Tuna ibada ya kwanza inaanza saa 3 hadi saa 4 na dakika 20 hivi, alafu pia ibada ya pili inaunganika na maombi pale inaanza saa 5, saa 4 na hadi inaendelea mpaka saa 6:30.
Mhm.
Njoo pale tukabarikiwe pamoja na Mungu ataweza kutuinua. Tafurahi nikiweza kukuona mahali pale.
Labda nambari ya simu mchungaji.
Nambari ya simu ni 038 840 halafu 8 648. Ama niweze kurejelea kwa lugha ya Kiingereza kwa sababu wengine huwa wanatatanika na lugha ya Kiswahili, niweze kusema it's 0738 840 468. 0738 840 468, ama nambari ya Safaricom ni 0722 211 093. 0722 211 093. Kwa ukurasa wa Facebook nipate Reverend Geoffrey Avudiko, kuna page pale, Mitume PAG The Church, kuna page yetu pale, alafu pia unaweza nipata kwa Reverend Geoffrey Avudiko mahali ambapo wanashiriki busara za Avudiko, na tutaweza kubarikiwa pamoja.
Asante sana, nashukuru sana mchungaji.
Asante.
Matumaini yangu kwamba wiki ijayo tena.